Uhali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya BigNews TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwa yule ambaye ndiye mara yake kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu ya BigNews TV, tumkumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kwani utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za michezo ambazo tutakuwa tumekuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba tukiangazia kunako tetesi za usajili kwa vilabu mbalimbali. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni kwamba kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba kuna uwezekano mkubwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ya kuwa wamemsajili mchezaji mwenye uraia au raia wa Ivory Coast ambaye anacheza kunako klabu ya SC Vita, anayefahamika kwa jina la Lamine Ouattara. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imehusishwa na kumsajili striker huyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye alizaliwa Juni 14 mwaka 1998 huko Ivory Coast. Sasa ni kwamba mchezaji huyo amehusishwa na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyo akatambulishwa kwenye siku ya tukio kubwa ambalo Wekundu wa Msimbazi yani Simba Sports Club wanatarajia kulifanya siku za hivi karibuni, yani tukio la Simba Day. Sasa ni kwamba mchezaji huyo baada ya kuwa mwiba au baada ya kufanya vizuri kwenye msimu ulioisha akiwa na klabu yake SC Vita, basi klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikavutiwa na striker huyo hatari ambaye ameonekana kuwa mwiba, ameonekana kuwa ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama tunafahamu yule striker yake ambaye alikuwa tegemezi, amzungumzia Ateba, baada ya kumuuza au baada ya kumtema, basi ni naweza kusema kwamba wakaona watafute mbadala ambaye atakuwa na ubora zaidi ya yule ambaye alikuwa anakicheza awali, yani Ateba. Basi ni kwamba wakaona ni vyema wakamsajili mchezaji huyu ambaye mwenye uraia au ni raia wa Ivory Coast, anafahamika kwa jina la Lamine Ouattara. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mchezaji huyo kwa tetesi ambazo tumezipata au kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba dili hilo limefikia asilimia zaidi ya 80 kuhusu katika kuelekea kukamilika kutokana na makubaliano ya pande mbili, yani pande za mchezaji na pande za klabu husika ambayo inahitaji kumsaini, yani nazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa ni kwamba mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tumkumbusha kwamba asisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kuwa mwanafamilia wa kudumu, na pia utakuwa kwanza kabisa kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kuna.